Cheki, ukipata a minute, please pray for Raila Odinga. Upata information ako in a very critical condition. Unacheki? Maze tumwombea apate nafuu jo. Bana.
Raila kufika 2027 ni ngumu. Sijui kama uliona hii picha walipiga na Ruto. Hii picha ukiizoom mzuri unaona mjamaa mikono sijui zinatoka ngozi ama ni nini, mikono zinakaa za mamba. Ukiangalia trouser ni kama amejikojolea, sijui ni ugonjwa ama ni kuzeeka. Ukisikiza vile mjamaa anaongea, vile mjamaa anatembea, hana nguvu hata kidogo. Na ati huyu ndo anategemewa na Ruto. Mimi nakwambia one term is unstoppable. Tunapenda Raila lakini hatutakubali atuuzie Ruto. Hiyo hatutanunua.
Undergoing treatment at the Nairobi hospital after complaining of fatigue and body aches a few days ago. According to his brother Oburu Oginga, the former prime minister went to Nairobi hospital yesterday for checkup but was admitted overnight for further observation with a team of doctors currently attending to him. He also confirmed that Odinga is in stable condition. Murimi Mwangi was at the Nairobi hospital following up on this developing story and now joins us from our city center studio. Murimi, we were expecting a statement from the doctors. Has it come out?
My people, breaking news. It's allegedly Baba Raila Amolo Odinga is under very critical condition. He needs our prayers. Najua kuna mafans wengi wa Baba despite the fact he actually got to a point akabetray maGenZ wengi sana. But as per now, he needs Kenyans' prayers. So pray for Baba. Pray for Baba kama wewe ni fan wake, kama bado unampenda, kama bado unamwaminia. Anyway, that is it, my people. Aluta, aluta, pamoja.
Guys, I've had to come back in the vehicle. Why? Because currently I'm being told there is an influential political leader in a certain hospital here in Nairobi who is currently in very bad condition. Now, of course, you're trying to speculate who that is. There is no problem in that. But my question still stands. Where is Raila Odinga? Story to watch. Tomorrow we'll cover all the headlines concerning this. Quick recovery to that politician who is there, by the way. Quick recovery.
Mazee na cheki story hapa ati a Kenyan politician ni mgonjwa sana na ako kwa hospitali hapa Kanairo akipigania maisha yake, na wase wengi naona wana speculate that this is Raila Odinga because on X kuna hashtag quick recovery Raila Odinga yenye ina trend. So swali ni Raila Odinga ni mgonjwa ama Raila Odinga ako sawa? Before tujue kama Raila Odinga ni mgonjwa ama ako sawa, kuna story yenye The Star gazeti walikuwa wamerun jana asubuhi, na story yenyewe The Star walikuwa wanasemaje that Raila Odinga the last time alionekana in public, actually headline ilikuwa Raila missing in action, alafu anaendelea kusema Raila Odinga the last time alionekana in public ilikuwa 2 weeks ago. Unanipata? Tulia, najua unataka kuniambia alionekana jana, nasema saa as of jana asubuhi, sasa ndio akuja kutokelezea jana. Juu hata hii story mi pia nilikuwa nimeiona masaa ya asubuhi, nikienda tu kurekodi tu hivi kuuliza mahali penye Rao wako kidogo kidogo, ndio huyu ashatokelezea. Juu jana si ndio alitokelezea, kuna I think ni sizi yake ama sijui nani kwa familia yake alikuwa na graduate, so alikuwa ametokelezea, alikuwa na photo session, alafu bado alikuwa anapatia na 10 million kwa wase wa Gor Mahia, unajua yeye ni patron wao. So asubuhi sasa The Star before atokelezee, The Star alikuwa anauliza ako wapi Rao. The Star wanasema ndiye aonekane 2 weeks ago, alitoka hapo akaenda hospitali Mayolo, kupelekwa hospitali Mayolo, akaenda health yake ikakuwa kuwa poa, akakuja akaekwa hospitali sasa iko Kanairo. Rao kufika Kanairo akakuwa advised that tafadhali mzee usiparticipate in political activities, yani in short Doki akaambia Rao apumzike, yani amedi, aache kujichokesha, atulie mazee, aache story mingi. Na sasa hivyo mazee ndio The Star alikuwa ana explain mbona Rao hajaonekana nje hiyo time yote, ndio sasa akakuja kuonekana hapo hivyo mabaadaye, aka shut down hizo rumors za kama yeye ni mgonjwa ama ni aje. Tena sasa ndio nikacheki tena hiyo story tena jioni, na jioni bado mazee wasee wana speculate ni Rao bado ndio mwenye ni mgonjwa. So story ni huyu politician mwenye ako kwa hospitali ni Raila Odinga ama kweli watu ni kumwekelea wanamwekelea? Na tuseme kama si Rao, Ni politician mgani huyo basi?
The big question is, why did ODM in the last minute cancel their 20th year celebration that was going to be happening in Mombasa? And in connection to that, why is the leader of ODM, Raila Odinga, trending for health reasons? And of course, yesterday, we received reports that there was an influential political leader who was in critical condition in a hospital here in Nairobi. Again, other reports have started coming out that this influential political figure sought medical attention, critical one, 2 weeks ago abroad. Again, my question still stands. Where is Raila Odinga?
Sasa Raila amekuwa hospitalized mazee, amski na ako very sick, ana complain about fatigue. So jana amekimbishwa usi na inasemekana kuwa right now ako hali mbaya sana. Mzee ako hali mbaya sana. Mzee ako hali mbaya sana. As Wakenya tushikane mikono, tushikane mikono tuombee mzee, ako hali mbaya. Imekuwa confirmed na by the way ako Nairobi Hospital. Wasonai, hebu mtembelee huyo mzee hapo hivyo, mpatie pole, mtembe na uji na nini na tu fruits hivi. Mzee inafaa aishi maisha marefu, eh? Mzee ako usi. By the way, wase wanai, fanyeni jambo, tembeni hapo. Na pia mumuombee. Watu wenye mnaenda church on Sunday, please. Twendeni tuombee huyu mzee aishi. Lazima aone maneno. Lazima kura tupige akiwa. Yeah.
I'm seeing people on social media worried about the whereabouts of Raila Amolo Odinga. Why are you worried about Raila Amolo Odinga when you all said that Raila Amolo Odinga story yake iliisha? Baba is safe and sound. This is Raila Amolo Odinga's picture yesterday. Yes, one day ago. Baba ako safe and sound. Baba is walking. Baba is full of energy and Baba is still strategizing. I've seen somebody here, this Kikuyu blogger called Teacher Shei. Is it Teacher Shiro ama Teacher Shei? He's now claiming that, oh, Raila Amolo Odinga was seen at Nairobi Hospital, or Raila Amolo Odinga, oh, was traveling abroad for treatment. Raila Amolo Odinga is in the country, and the reason why Raila Amolo Odinga postponed the ODM celebrations at 20 was just because of other counties were not given enough space and chance to celebrate that event. And of course, ODM as a big team, ODM as a party that has stayed here for 20 years, we must have that event. So the Kikuyu bloggers, can you kindly stop killing Raila Amolo Odinga? Raila Amolo Odinga is still a very young man. And in fact, Raila Amolo Odinga's last bullet is in 2027. And that one last bullet must enter. That one last bullet must enter. Odinga is still young. So can we stop peddling rumors and saying that Raila Amolo Odinga, oh, is tired? Raila Amolo Odinga is tired Makameru. Baba is still strong.
Hatuna maneno sisi.
Alright.
Tunashukuru. Let me ask you first of all, where is Raila?
Hapo ndio question hata mimi nilikuwa najiuliza.
I'm seeing katika gazeti la The Star.
Nilikuwa najiuliza lakini nikasema pengine wacha ninyamaze, ninaweza sikika nikishout, lakini Star wamekuja wakasema ako wapi?
Naam. Baba yuko wapi?
Ako wapi? Unakumbuka last week?
It's been 2 weeks, right?
Remember last time nikikuja hapa nikajaribu kusuggest, hey, huyu jamani kama ukimwangalia hivi ni kama kuna shida kidogo. Mkaniambia hapana, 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 mseme hivyo. Lakini sasa that appears to be the speculation.
Mzee iko sawa. Mzee iko sawa bana. Si mzee tu, hii ni juzi juzi tu ametokelezea katika celebration za ODM.
Lakini 2 weeks.
No. Ushaona? How many?
Shimbe wanasema it's been 2 weeks.
2 weeks haonekani.
Maybe ameamua tu kuchukua. You know, sometimes pia you can take a back seat uamue kwamba let me relax kidogo nipumue bwana.
No, unajua huwa nasema hata wewe kama unaenda leaves uta announce hapo useme I'm taking a break, next week mtakuwa na Alex peke yake and arudi pengine baada ya wiki 2.
Yeah. Yeah.
No, ni vile unajua, ni vile pia hamjazungumza na mapie wake, hamjazungumza maybe na the family. You know, maybe ameamua kutuliza tu, ni vile hamjui. Semeni hamjui yuko wapi.
Ndio tunauliza swali kwenye ukurasa wa mbele wa The Weekend Star, where is Raila?
Bas, lakini msianze kuiweka, it's like maybe there's something wrong with baba.
Unajua baba, unajua tulisema sasa sababu tulindi mama.
Tunafaa kulinda baba.
Okay.
Sasa baba ako wapi? Baba ako wapi? Kuna speculation.
Baba yuko wapi?
Wanasema pengine hajisikii vizuri. Maybe afya kidogo hivi, lakini hatujui. Lakini wameuliza swali, pengine tutapata majibu leo.
Maybe atajitokeza sema niko hapa.
Where's baba?
Msikuwe na wasiwasi, nimeamua tu kupumzika.
Jambo lingine jana, na iko kwenye kurasa wa mbele wa gazeti hilo hilo.
Yes.
Jana it was a bit emotional for the president.
Yes.
Pale State House.
Yes.
Ikabidi atoe handkerchief. Akapanguza machozi kidogo hivi.
Yes.
So the Star leo anachoma kule, anauliza where is Raila, alafu anasema and the president wept.
Ah, the Star, huyu editor wa The Star lazima aongeleshwe.
Hapa kuna
Lazima aongeleshwe. It's true, by the way. I didn't see that.
No, it was one of the highlights.
Ah, wewe na wewe pia umeiangalia sana bwana Indimuli.
No, it was
Ah, bwana, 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 you're becoming too much.
sio mimi nimesema, ni the Weekend Star.
No, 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 no.
Wasema Raila yuko wapi?
By the way, and the president wept.
Alafu rais pia lakini alitoa machozi.
Akatoa machozi.
Acha hizo bwana. Anyway, story ambazo zipo kwenye gazeti hilo la The Star asubuhi hii ya leo.
Day two of the Prime Minister's hospitalization saw a host of visitors dropping by to see how the Premier was doing. Most eager to know about his condition after a minor surgery to release pressure that had built up on the left side of the brain.
It is a chronic subdural hematoma, which means a delayed blood clot which happened on the outside the surface of the brain, not inside the brain.
However, a brief from his doctors this morning informed that the Premier was healing well.
We are able to change his dressing. Everything has been removed. He's not in any pain. We've taken off all the drips, and all his medication now he's going to be taking orally.
The doctors say the Premier is out of danger, but will however stay in hospital for 5 days and that there were no plans to fly him out of the country.
The issue of the campaign trail, and he does not have to be everywhere as he would like to be. Some of these things can be done by remote control. So you will be, that's what we would suggest.
Despite doctors restricting visiting time to 2 hours per day, an hour in the morning and another in the evening, government officials, friends and family continue to troop to the hospital to wish the Premier a speedy recovery. President Mwai Kibaki was among Raila's visitors today, a visit that took about an hour. Cardinal John Njue visited the Premier together with the President.
We felt it was important for us to come and pay a visit and pray for him, which we have done.
And even the PM's ally turned political foe, William Ruto, who is the higher education minister, found time to check on him.
He's in stable condition. We have seen him, we have had a chat with him, and he's having a rest, and I'm sure the doctors will release him soon.
His senses are very good. His intuition is right. He's able to remember things and talk about them. He's able to anticipate even the future. So I think it's fine.
You know, he's a go-getter, so he's a person who cannot be slowed down.
Even South African musician Yvonne Chaka Chaka made a trip to the hospital.
Breaking news. Inasemekana baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana. Ha? Wanasema baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana. Yaani ni mgonjwa sana na haonekani kwa public. Ha? Haonekani kabisa. Watu wajiuliza ni nini? Nini inaweza kuwa ni mbaya inafanyikia baba wa ODM, sio baba wa Kenya, baba wa ODM. Ha? Hii ndio reason inaweza kuwa hivi. Unajua saa hii Raila ako na stress kwa sababu Raila alikuwa na ground kitambo. Raila alikuwa anaitisha mikutano kubwa, watu wanajaa, lakini saa hii Raila mikutano yake ni ya matanga. Ni ya matanga. Mikutano ya Raila ni ya kwenda kuona watu wamekufa. Ha? Hiyo ndio amebakisha kuwa nayo, kwa sababu hawezi itisha watu wakuje stadium wajae. Siku hizi ni vigumu sana. Anangoja pale penye watu wamekuja kuomboleza, hapo ndio utapata Raila ameenda hapo. Ha? Kwa hivyo sisi kama watu wa opposition Watu opposition tunasema Raila inafaa ufike 2027. Yaani tukuangushe ukiwa na Kasongo flat. Eh? Hatutaki saa ile ya mapema, no. Tunataka ufike 2027. Kutoke hapa tutaki kujua, lakini 2027 ukue. Siku tunaangusha Kasongo pia wewe ukue hapo. Eh? Mulie wote kwa sababu Kasongo alikuwa analia jana. Haya, hivi leo wewe ni mgonjwa. Eh? Yaani kinawaramba left, center and right. Eh? Imekuwa ni noma. Mmekosa sasa kuvumilia. Sasa mwingine akilia, mwingine anagonjeka. Kwa hivyo Raila, wewe toka kwa kitanda, amka, fanya zoezi, ufike 2027, tuwaangushe wote. Ha? Tuwaangushe wote. Hatutaki mtu, yani mtu mmoja aseme ni ule kwa sababu hakukuwa ndio sikushinda. Tunataka tushinde ODM ikiwa na UDA wote. Flat chini. Ha? Sababu nyinyi hapana, nyinyi mambo yenu sio mzuri. Eh? Sasa ile Wakenya wanaomboleza, nyinyi ndio huwa mnasherehekea mkipata cheo. Kwa hivyo pia sisi tunataka tuwashinde mkiwa pamoja, kwa sababu saa hii Raila ni ndugu ya Kasongo. Na Wakenya sisi ni ndugu ya sisi kwa sisi wenyewe. Eh? Kwa sababu mtu anatujali ni Gachagua na opposition, watu wa opposition ndio wanajali Wakenya, lakini serikali na mikora ya conman ya Raila hawajali watu. Kwa hivyo Raila 2027 inafaa ufike tuwashinde wote.
Raila Odinga, ni nini wewe inakusumbua? Ni kuzeeka vibaya ama you have bad advisors? Yaani Gen Z wameanza mambo yao, wamesukuma serikali because they want vitu zikuwe sawa. Wewe tena unakuja kutuambia sijui nini. Ati oh, wewe ndio ulikuja pia na hizo stories sijui za dialogue. Sasa tena unakuja unatuambia ati sijui umelipwa ama ni nini. Ati oh, sijui nchi ifai sijui nini, sijui oh, Ruto sijui nini. Wewe mzae, wachana na sisi vijana tufanye mambo yetu. Kama inachomeka wacha tu ikuwe tu venye itakuwa, kwa sababu us we need things to be okay. Iwezi kukatini kila saa wewe tu. Hapana mzae, hapana, hapana, hapana. Wewe naye place imefika, ako wapi? Wewe jamaa alipelekwa Canada, Miguna Miguna. Ai ai ai, nimeweza kukuamini. Mimi nimekuwa adamant fan of Raila, but place imefika I feel hapana. Hata hiyo AU, watu wa AU kweni careful. Kweni careful sana. Afrika inaweza uzwa. Ai, hapana, hapana. Rao, now is high time tukwambie tu kweli, tuambiane ukweli. It's high time. Wewe tulikuambia vizuri, kaa kando. We don't need you in this revolution yenye Gen Z tumeanza. Tena umekuja umeingia, yani umefind yourself in between us. Hapana, no. Hapana. It's high time pia wewe tukwambie ukweli na tukusimamishe. It's high time tukwambie ukweli. Tukwambie tu the reality that sahi tuna mpaka some of your supporters yani hata hawaogopi, wanaenda tu kuinja kututhreaten, wanaongea vibaya. Yani mtu ako Jacaranda, mtu mzima ako na mpaka ID na familia yake, ako na katasi ya kuja kusema ati who are hawa watu, who are those people? Nani anasema hivyo? As Gen Z hatuna ubaya na mtu, hatuna vita na mtu. What we want, we want vitu zifanyike vizuri kwa hii nchi. And it's high time, it's high time tuambiane ukweli. If we need to put this ama tupeleke our country mbele, man, kuna vitu inafaa tuzikataze.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.